Naona hii inakuwa topiki kubwa kweli kweli mitandaoni huko na watu wengi wanaijadili kwa kasi, kila mtu akitia neno lake kuhusiana na kile ambacho ERICK OMONDI, mchekeshaji huyu maarufu kweli kweli hapa Afrika Mashariki, anatokea 254 nchini Kenya. Naona right now ERICK OMONDI ameuamlia mziki kweli kweli. Alianza na wasanii kutoka nchini Kenya akidai kwamba wamelala. Right now amehamia kwenye Bongo Flava na anasema kwamba Bongo Flava inauliwa na muziki wa mapiano all the way kutokea huko nchini Afrika Kusini. Bila shaka watu wote mnaofahamu muziki wa mapiano ni muziki ambao umegunduliwa miaka hivi karibuni huko nchini Afrika Kusini na umeonekana kupendwa sana sasa kwenye sehemu za starehe. Ikipigwa goma la mapiano basi watu lazima mtafutane. Watu wanacheza kweli kweli, watu wanaruka. Na kibaya au ubaya ni kwamba sasa hivi huwezi ukampangia DJ asipige ngoma fulani eti kwa sababu sio kacha yetu. Sasa hivi watu wenyewe wanajua wapi watazipata hizo ngoma, so wanawalazimisha ma DJs wacheze hizo ngoma. Watu wana simu, wana stream Boomplay, Spotify, sijui iTunes wapi na sehemu nyingine kadha wa kadha. So wana stream huko alafu wanazifahamu hizo ngoma na ngoma unakuta zimeshakuwa kubwa tayari. So DJ analazimika tu kucheza hizo ngoma cause ndo ngoma pendwa kwa wale wateja ambao wamehudhuria katika eneo lake la kazi. Cause ile ni eneo lake la kazi, lazima uwape wateja kile kitu roho inapenda. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo huwezi kabisa ukazuia eti usipige ngoma za watu fulani kwa sababu sio kacha yetu, cause watu wenyewe wanazipenda. So mziki wa mapiano umeingia na ukatokea kupendwa sana na watu kutokea hapa nchini Tanzania, Kenya, Uganda, wapi na sehemu nyingine kadha wa kadha. Sasa kuna baadhi ya wasanii kutokea hapa hapa nchini Tanzania, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, wakubwa wote, karibia wakubwa wote wameimba muziki huu wa mapiano. Tukianza na DIAMOND PLATNUMZ ameimba ngoma kama hiyo, lakini pia Harmonize ameimba mapiano nyingi sana. Ukija Alikiba, yeye aliita magitaa ile ambayo yuko na mdogo wake Abdu Kiba, lakini ile pia ni mule mule bana. So wasanii wote wakubwa wameimba mapiano, lakini pia Zuchu ameimba mapiano, ana ngoma inaitwa Kitu, lakini pia Nandy ameimba mapiano. So wasanii wengi sana, Marioo ameimba mapiano, wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania, wasanii wa muziki wa Bongo Flava wameimba mapiano. Sasa ERICK OMONDI akadai kwamba amapiano inaenda kuua muziki wetu huu wa Bongo Flava. Kabla sijakusomea jibu la Zuchu, Zuchu amemjibu, lakini pia ERICK OMONDI akamjibu tena Zuchu. Kwa hiyo umekuwa mvutano kweli kweli, kila mtu akitoa facts zake. ERICK OMONDI kila kitu anajua, kuchekesha anajua, muziki anaujua. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, inabidi nikwambie ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa hivyo. ERICK OMONDI aliandika Amapiano has killed Bongo Flava, kwamba muziki wa mapiano umeua muziki huu wa Bongo Flava. Alafu pale chini akaandika caption inayosomeka kwamba East Africa I am sad, kwamba East Africa jamani, nina huzuni kweli kweli. I weep for my people, nina huzuni moyoni. Bongo Flava has always been East Africa's pride, ila kwa sasa imekufa. Bongo Flava imekufa kweli. Kila Tanzanian artist kwa sasa anaimba mapiano. We have lost our culture, killed our own. Tumekaribisha, tumeiga, tumechukua tabia na mwenendo zake jirani, tukajisahau wenyewe. We are losing our own identity, our pride. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa upesi before it's too late. Wakenya wamelala. So anasema kwamba wasanii kutoka Kenya wamelala, Watanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, turehemu. Watu wengi sana wakamjibu ERICK OMONDI. Mmoja kati ya watu waliomjibu ni Zuchu, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa hapa Afrika Mashariki. Aliandika kwamba Bongo Flava can never die. Bongo Flava haiwezi kufa. Artists are going out of their comfort zones. It's called diversity. Kwamba hiyo inaitwa diversity. Diversity ni kama utofauti, right? Yeah, ni kitu kama utofauti hivi. I say watu wanaandika Kiingereza kweli kweli jamani. Hii lugha ilikuja hapa East Africa na meli. Kwa hiyo mnatupa shida kweli kweli wataalamu wa mambo.
Hapa lazima ukae na ka dictionary pembeni. Trying new sounds has never killed an industry. The music industry is so big. Let artists try new things, ndo mabadiliko hayo. Acha wasanii wajaribu vitu vipya, ndo mabadiliko hayo. Kila siku watu kuimba Bongo Flava inachosha, right? Lazima kidogo wachun kama hivyo, waimbe amapiano, waimbe kizomba music, waimbe Nigerian flavor music, waimbe sijui nini kidogo, alafu mnawarudisha kwenye Bongo Flava. So I don't think kama mi nafikiri Zuchu yuko sawa kabisa. It's called diversity. Sasa Eric Omondi akamjibu Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe ufuatao. So wanabishana kwa hoja. Waga napenda sana kuona watu wakiwa wanabishana kwa hoja. Eric Omondi akamwambia kwamba my dear sister, this is how it always begins. Dada yangu, hivi ndivyo kila kitu kinavyoanza. Kwamba kufa kwa muziki wa Bongo Flava ndo inaanza, I mean sio Bongo Flava tu, industry yoyote ya muziki inaanzaga kidogo kidogo, ndo anavyomaanisha. We are always start by losing our authenticity. Authenticity ni kama uhalali and identity. Identity nadhani unafahamu kwamba utambulisho wa muziki wetu kutokea hapa Afrika Mashariki, it's all about Bongo Flava. So anadai kwamba tunapoteza authenticity pamoja na identity and giving excuse for it. Huku Kenya tulianza vivyo hivyo na muziki wetu ukapotea. Wazungu wanasema if it's not broken don't fix it. Bongo Flava iko sawa kabisa. Hakuna haja ya kuacha Bongo Flava ati kwa ajili ya kudiversify. Amapiano ni basi tu linalopita, ila sisi tukiipanda bila kujua inaenda wapi, basi tutashindwa kurudi nyumbani. Tutakuwa tunauza sera zao na tamaduni zao na kuua chetu. Unapoimba Sukari in that sweet authentic Bongo Flava tone and beat, what you're basically doing ni kuinua taifa na bendera ya Tanzania, and we love it so much and we are proud of it. Lakini when you continual replace that Bongo Flava sound na mapiano, baada ya muda tutakuwa tumejipoteza wenyewe. Trust me, hii imetokea kwenye industry ya muziki wa Kenya. I am speaking from experience. Msalimu sana kaka yangu na wana WCB. Kaka yake anamaanisha ni Diamond, na wana WCB wote waambie na wapenda sana. Na Jada Januari nitawaalika show yangu hapo Mlimani City. So ndo kitu ambacho nani Eric Omondi amekizungumza baada ya Zuchu kumjibu. So wanabishana kwa facts. Nadhani umewasikiliza wote wawili, unaweza kujua sasa nani yuko sawa, nani hayuko sawa. Hakuishia hapo, akasema kwamba wasanii wa Kenya wamekufa usingizini kabisa. Wasanii wa Tanzania wanaenda kupoteza kwenda kwenye mapiano. Wasanii wa Uganda wameacha kabisa kuimba. Siku hizi hawajaribu tena. Alafu chini akaandika ujumbe ufuatao: East Africa, Wizkid filled the O2 Arena 3 nights in a row and Chris Brown was present. Burna Boy is winning the Grammy every year. All Kenya is presenting to the African Music Olympics is Trio Mio, a 14 years old from two students who has never left Kenya. The only East African musician I acknowledge is Diamond. Kwamba msanii wa kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anamtambua ni Diamond. Let's give credit where it's deserved. Acha tutoe credit pale ambapo kuna stahili. Chibu real try. Kwamba Diamond Platnumz anajaribu sana. Sauti Sol are trying but not enough. Sauti Sol anajaribu lakini sio sana. I said what I said. I'm tired and hungry. Nimeenda kukula. So anasema kwamba Diamond Platnumz anajaribu na acha tumpe credit zake. Kwa anadai kwamba wanamuziki kutoka nchini Kenya wamelala fofofo, lakini pia Tanzania ndio hivyo tena, wanaenda kupoteza kwenda kwenye mapiano. Wasanii wa Uganda ndio wameacha kabisa, hawajaribu tena. Jamani, nadhani wa kuchekecha amechekecha. Wewe unahisi nani yuko sawa, nani hayuko sawa? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.